Sema Yesu, jioni ya leo mimi mtoto wako nipo hapa tena kujifunza neno lako. Naomba useme na mimi. Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa kunipatia nafasi. Najua unanipenda. Wewe peke yako ni Bwana wangu na Mungu wangu. Asante Yesu, sifa kwako Yesu. Tawala maisha yangu, tawala familia yangu, tawala mipango yangu, tawala kila kitu changu. Wewe peke yako ndiye Bwana, hakuna Bwana mwingine zaidi yako wewe. Tawala Makambako, tawala Njombe, tawala Tanzania, tawala Afrika na ulimwengu mzima. Matajiri na maskini, wenye vyeo, wasiokuwa na vyeo, wasomi na wasiosoma, wote ni mali yako. Vyote vijazavyo dunia na binadamu wote ni mali yako. Tunakiri mbingu na nchi na zisikie ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana anayeokoa, anayeponya, anayetakasa watu. Asante Yesu, sifa kwako Yesu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa jana nilisema nitamalizia ile somo, lakini nafikiri halikuisha vibaya kwa sababu ya muda, basi hakuna sababu ya kurudia sana. Nilisema habari ya ujasiri wa mwana mpotevu, kwa sababu nilisema jana kwamba Pentekoste au nguvu za Roho Mtakatifu kama tunavyoona hapo juu, ili kupata nguvu ya Roho Mtakatifu tunahitaji maandalizi. Hebu sema maandalizi. Tunahitaji maandalizi kabisa, tena ya kutosha. Na nikasema katika maandalizi, moja ya maandalizi ni kutubu. Na nikafundisha jana kuhusu toba, na tukamwangalia mwana mpotevu namna alivyotubu, na tukaangalia mambo 6 ambayo mwana mpotevu aliweza kuyapitia, na tukajifunza kitu pale. Kuna mwingine mwanamume aliniacha hoi, yeye aliamua kumfuata mke wake. Mke wake alipakia mabegi, akapakia nguo zake vizuri, afu akatoka nje kaenda kupanda daladala, kupanda basi, naye akapakia nguo akamfuata. Mwanamke alipoingia kwenye basi, naye akaingia kwenye basi hilo. Mwanamke akaenda, mwanamke akateremka kwenye kituo, na mwanamume akateremka. Mwanamume akaingia kwenye hiyo taxi na mwanamume akaingia kwenye hiyo hiyo. Wakaenda mpaka nyumbani kwao na mwanamke. Wakafika, wakateremka, wakaingia ndani. Wakwe wanashangaa, wanandoa wanarudi. Ehe, mnaenda wapi? Wanamuuliza mwanamume, mwanamume akasema mimi nimeona mke wangu anapakia mabegi na mimi nikamfuata. Muulizeni yeye alikuwa anaenda wapi? Anasema hebu acheni ujinga, rudini huko. Ikabidi warudi na mabegi yao. Haleluya. Mwambie jirani yako rudi nyumbani. Haleluya. Sasa hii imekuja mtoto ndo amenikumbusha hizo hadithi. Sasa tunazungumza habari ya msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba wa nani jamani? Wa Yesu Kristo au msalaba wa wokovu. Umeshamaliza kuandika? Msalaba wa wokovu. Sasa andika pointi hizi. Kuanzia karne ya 6 hadi ya 4 kabla ya kuzaliwa Kristo, watu tunaandika KK au BC, before Christ. Kabla ya kuzaliwa Kristo, msalaba kilikuwa ni chombo kilichotumiwa kutesa na kumsababishia mtu mateso makali na kifo chenye maumivu makali. Inawezekana usiandike sentensi zote, ukizipoteza utakutana na watu wa Njombe TV pale, watakupa notes kwa gharama kidogo. Kuanzia karne ya 6 hadi ya 4 kabla ya Kristo. Usishangae mwaka unatoka 6, unatoka juu unashuka chini. Zamani ndo walivyokuwa wanahesabu, imetoka huko mpaka ikaja kwenye 0, ndo baadaye tukaanza sisi 1 2 3 tulionayo leo. Zamani walikuwa wanahesabu kwa kurudi nyuma. Kwa hiyo kuanzia karne ya 6 hadi ya 4 kabla ya Kristo, msalaba kilikuwa ni chombo kilichotumiwa kutesa na kumsababishia mtu mateso makali na kifo chenye maumivu makali. Kwa hiyo kilikuwa ni chombo cha mateso. Hiyo ndio pointi kubwa ambayo unatakiwa ujue kabisa. Ndani ya huo muda, karne karibu 2 hizo, msalaba kilikuwa ni chombo cha mateso. Mateso ambayo yanamfanya mtu anakufa slow death, yani unakufa taratibu kwa maumivu makali. Na ni nyakati ambazo Kristo Ndizo alizokuwepo akifanya huduma yake, naye akapitishwa pale. Ndio maana haikuwa msalaba haukuanza wakati wa Yesu. Yesu alikuta mambo, sheria ya msalaba inatumika pale. Warumi walikuwa wanatumia kutesea watu waliokuwa wanapinga utawala wao. Ndio maana unaona siku ya mateso Yesu alikuwa na wezi wengine, wahalifu wengine pembeni, wawili watatu. Mwizi mmoja ndo akawa mjanja akamuibia mfalme. Kuna padri mmoja alikuwa anatufundisha akasema, duniani hapajawahi kutokea mtu ambaye ameiba mbinguni, ameiba duniani na ameiba mbingu. Anasema ni mwizi mmoja tu yule aliyetubu siku ile na Yesu. Ale, hebu mpigie makofi huyo mwizi. Mimi natamani kuwa na akili kama ya huyo mwizi kabla sijatundikwa msalabani. Haleluya. Jamaa mjanja kweli, akaona huyu jamaa anapenda tu toba, ni rahisi. Huyu mwingine akabaki na jeuri yake. Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, tuokoe sisi na ujiokoe mwenyewe. Huyu mwingine akasema achana naye huyu jamaa, alipo huyu kwanza wewe huna akili nzuri. Huyu hana hatia yoyote. Sisi tuko hapa kwa sababu tumewaibia kweli watu. Tunastahili kuwa hapa. Anasema mwaya, unajua kama ni Kiswahili kile cha Dar es Salaam, jamaa alikasema labda mwaya achana naye huyu. Wewe ukifika huko unikumbuke. Yesu akasema kabla sijafika nitakuta umetangulia. Huyo ndio mtu wa kwanza alitangulia kabla hata ya Yesu. Haleluya. Pepo Bwana makofi kwa ajili ya huyo mwizi. Hiyo spirit hiyo tukipata, kuna kitu Mungu anafanya. Kwa hiyo msalaba huu ulikuwa ni chombo kwa ajili ya kuwatesa tu watu ili wafe taratibu, wafe kwa mateso. Hiyo ni pointi ya kwanza nitaka uichukue. Pointi yangu ya pili, katika Ukristo msalaba una tafsiri nyingi ambazo ndio nataka twende tuzitazame. Nimeendelea na somo tu, alafu na mimi kweli nitakuwa sio mtu mzuri kama sitamshukuru mwalimu wa kwanza. Mwalimu pole, niliingia huku na nyimbo na nini, na mimi basi unisamehe, lakini Mungu akubariki sana kwa hamasa nzuri, kwa neno la kututia moyo. Mungu akubariki sana. Hebu tumpigie makofi mwalimu wa kwanza. So vizuri unaingia tu tafikiri mwenzako hajafanya chochote. Jamani, ni vizuri hivyo kweli? Kwa kweli anisamehe mwalimu. Mwalimu ubarikiwe sana. Kwa hiyo lile neno tulichukue, tusimame, tusonge mbele, tutembee kama tulivyotiwa moyo, vifundo vile vitiwe nguvu kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa hiyo pointi yangu ya pili ni kwamba katika Ukristo msalaba una tafsiri nyingi. Sasa tafsiri ya kwanza ndio nataka twende sasa taratibu. Tafsiri ya kwanza, msalaba ni makutano ya upendo wa Mungu. Makutano ya upendo wa Mungu. Hapa ndipo mahala ambapo ni junction. Tunapozungumza makutano, huwa mnajua vizuri njia panda kwenye ile mizunguko ya barabara, makutano. Ukienda ukiwa unatokea Mwanza unaenda Musoma, kabla hujaenda sehemu moja inaitwa Tarime, kama kuna wakuli hapa watanizama, kuna sehemu kuna makutano pale ya barabara, ndio unachepuka kulia unaenda Tarime, alafu unanyosha unaenda Musoma mjini, unaelekea huko mbele. Kwa hiyo pale panaitwa makutano. Na kwenye msalaba kama unavyouona ulivyo ni makutano. Badala ya kuwa tu chombo cha kutesa, kinakuwa ni makutano ya upendo wa Mungu. Kwa kwenye Ukristo sisi msalaba sio chombo cha mateso, bali ni chombo cha makutano ya upendo wa Mungu. Mungu anakutana na watu wake katika msalaba kwa njia ya Yesu Kristo. Na hata leo sisi pia lazima tunakutana na Mungu kupitia mateso mbalimbali tunayopitia kwenye maisha, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu. Jana Mungu awasaidie sana watu wa Kariakoo pale, kama mmeangalia kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, soko la Kariakoo limeungua. Wafanyabiashara wengi pale biashara zao zimeteketea. Mwaka 2006 soko la Mwanjelwa liliungua. Nakumbuka nilishuhudia likiungua, tulikuwa tunatoka kuhubiri huko Mwambani, huko sehemu moja huko Garura, sehemu za Garura huko juu kabisa huko Chunya huko. Tumetoka kuhubiri, wakati tunamaliza tuna soko la Mwanjelwa likaungua. Lakini pia kuna shule zimeendelea kuungua. Jana kuna shule ya Kiislamu Morogoro pale ya wasichana, mabweni yameungua. Kuna shule juzi juzi sijui ya wapi imeungua. Hawa wote hawa ni mateso. Haya mateso kama ukiyatafsiri vizuri unaweza ukakutana na Mungu pale. Jina la Bwana libarikiwe. Niliwaambia, sijui kama ni juzi au jana, nilisema katika tukio lolote kwenye maisha, liwe zuri liwe baya, nyuma yake kuna sauti ya Mungu. Tunachohitaji nini? Ni ile sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukusaidia kuisikia hiyo sauti, kwamba kwenye huu ugonjwa Mungu anaongea nini, Kwenye hiki kifungo Mungu anasema nini? Kwenye haya madeni Mungu anasema nini? Kwenye hii tabu Mungu anasema nini na mimi? Hapo ndio unapohitaji neema, na hapo ndipo unapomhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika Ukristo msalaba ni makutano ya upendo. Hii ni pointi ya kwanza, upendo wa Mungu. Katika jangwa la Sinai Mungu anaingia agano na Waisraeli. Lakini katika agano jipya Mungu anaingia agano na sisi pale Kalvari. Jangwa la Sinai Mungu anaingia agano na Israeli, agano la upendo. Lakini katika Kalvari Mungu anaingia agano na kanisa, agano la upendo. Wote tunajua Sinai ni eneo katika Misri, lipo mpaka leo. Kuna sehemu inaitwa Sinai. Kama mlisikia vizuri, miaka mitatu minne iliyopita ndege ya Ethiopia ilianguka kwenye jangwa la Sinai, watu wengi wakafa wakaangamia pale. Ipo mpaka leo hii. Watu wanaoenda kuiji Israel ambao hawataki kwenda moja kwa moja kwa ndege, wengine wanatua Misri, alafu kutoka Misri kwenda Israeli ni kilomita 600, ni umbali wa karibu Dar es Salaam na Dodoma. Wanaenda kwa magari kupitia jangwa la Sinai ili waone Waisraeli sehemu walikokuwa wanapita, ni sehemu za utalii. Kwa katika jangwa lile la Sinai Mungu anakutana na Waisraeli, anaingia nao agano kwamba wao watakuwa watumishi wake, alafu yeye atakuwa Mungu wao. Kwa hiyo nini? Wao watamtumikia Mungu na Mungu atawalinda. Wao watamtumikia Mungu na Mungu atawabariki. Sisi jangwa letu ni msalaba. Pale msalabani na sisi tunaweka ahadi, na mkataa shetani na mambo yake yote, na anakubali kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye Bwana wangu. Na kwa hiyo katika Kristo napata ulinzi, na katika Kristo ninamtumikia, alafu adui anashindwa kwa njia ya msalaba. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo msalaba ni makutano pale, ni makutano ya upendo, kama ambavyo Mungu alikutana na Waisraeli katika jangwa la Sinai. Unajua Wamisri mpaka Wayahudi mpaka wanatoka Misri wanaingia jangwani, walikuwa ni wapagani. Mpaka walipopewa Torati, walipopewa Musa alipopewa Torati ndo aliingia hiyo inaitwa love covenant, yani covenant of love. Wakaingia kwenye agano linaitwa agano la sheria, lakini au agano la upendo. Manake nini? Manake Mungu anaamua kuwa Mungu wao na wale watu wanakuwa watu wake. Manake sasa Mungu ndo atakuwa Bwana wetu, master, alafu sisi tutakuwa watu wake. Na kwa hiyo hatutasikiliza sauti nyingine, hatutasikiliza Baal wala Baashera wala shetani wala miungu ya Waamori, bali tutamsikiliza Mungu kwa njia ya Musa aliyetutoa Misri na akatuleta hapa. Na sisi leo hii kwa njia ya msalaba tunamsikiliza Kristo badala ya kumsikiliza nyoka. Kwa njia ya msalaba tunamsikiliza Kristo badala ya kumsikiliza shetani. Na kwa maana hiyo tuko salama na tunashinda katika yeye anayetutia nguvu, kwa sababu katika msalaba tunakutana na nguvu yetu pale. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Unisikilize hapa, pointi yangu ya pili kwenye tafsiri ya Ukristo, msalaba kwenye Ukristo. Pointi yangu ya pili, msalaba ni madhabahu ya kutolea sadaka ya mwana-kondoo wa Mungu. Andika hiyo, ni point. Tumemaliza ile ya makutano ya upendo wa Mungu. Msalaba ni madhabahu ya kutolea sadaka ya mwana-kondoo wa Mungu. Hii ni madhabahu. Unajua Wakristo, zamani tangu juzi niliwaambia nikuja hapa nikiwa na kikohozi kikali, sasa hivi kinaivaiva, kubanja ni kwingi na nini, kwa hiyo na sauti. Msalaba ni madhabahu ya kutolea sadaka ya mwanakondoo wa Mungu. Tunasoma kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza aya 29. Yohana anamtambulisha Yesu kwetu. Anasema tazameni mwana kondoo wa Mungu. Hebu tusomee hapo kidogo. 1:29 Yohana 1:29. Soma haraka haraka mtumishi, na vitu vingi hapa nataka niongee. Alafu tubakize muda wa kutosha wa kusali na kuomba.
Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yesu anakuja kwake, Mwana kondoo wa Mungu, dhambi ya ulimwengu.
Huyu ndiye aliyenena habari zake.
Sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikiwabatiza kwa maji. Tena Yohane akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni.
Lakini akisema hata ukiishia hapo, najua umeshaenda mpaka 30 na kitu kule. Sasa ni madhabahu. Mimi point yangu ninayotaka ni kwamba ni madhabahu ya kutolea sadaka ya mwanakondoo wa Mungu. Kwenye msalaba ndipo madhabahu ya Mungu ilipo. Na hapa Wakatoliki na msoko wa Katoliki na watu wa dini nyingine msoko wa Kristo, hapa ndo mahala pa kuelewa dhana ya misa. Misa takatifu tunayofanya Wakatoliki pale altareni, pale ni adhimisho la Kristo anachinjwa tena pale msalabani, pale wakati wa mageuzo kafara ya Kristo inafanyika. Kafara iliyofanyika msalabani inaendelea kufanyika hata leo katika ibada takatifu ya misa. Ndio maana tunaposema usiende kutambika, misa inatosha, tafsiri yake ni kwamba kama Yesu angekuja hapa physically kama alivyotokea wakati ule, akasimama hapa, akasimama msalabani, hakuna ambaye ataenda kutambika. Na kwa sababu Yesu ameamua kuja katika maumbo ya mkate na divai, hatuna sababu ya kutambika tena. Kama kuna mapepo yanakusumbua kwenye familia, peleka mapadri waombe pale, peleka watumishi wasali pale, komboa ardhi, weka misa, badilisha maagano ya Kibena, maagano ya Kikurya, maagano ya Kijita, maagano yale sijui ya Kihehe, maagano ya Kingoni, maagano ya Kikinga, yote tupa kule, weka agano la Yesu Kristo, kwa sababu liko hai na linatenda kazi.
Amina.
Wasumbueni hawa mapadre. Mkikutana na mapadre wenye kiu ya kuhubiri kama kina Padre George, watumieni. Mafadha wengine hawana karama za hivyo. Wana karama akifanya misa anataka kwenda kusimamia ujenzi wa kigango. Haleluya.
Amen.
Hamjawaona? Akimaliza misa anawahi kwenda kusimamia ujenzi wa senta. Anamaliza anawahi kwenda. Wanafanya mambo mengi mazuri tu, hatuna shida nayo. Lakini ukikutana na hawa ambao wapo tu, anaumwa na injili, unaona akiwa anahubiri hataki kumaliza, unaona ana upako. Hata leo alikuwa anataka aendelee kuhubiri. Mungu ashukuriwe tu, viongozi wamepata wakasema tutakuja kuua padri wetu, askofu aje atudai. Wakasema Father pumzika, umehubiri misa 4, huwezi kuhubiri. Ndio maana amepumzika pale. Yeye alikuwa anataka kuhubiri. Father pumzika, tutahubiri kesho, kwa sababu tunakupenda sana. Tunataka watu hawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Watumieni hao, wapeleke kwenye familia zenu kule, wasome misa pale. Amina jamani. Soma misa. Mambo haya unaenda unafukuzwa, unapeleka watumishi wapige Yeriko pale, vunja, komboa ardhi, weka misa pale. Ambie kuanzia sasa nyinyi mizimu ya Wakinga, mizimu ya Wabena, mizimu ya Wapangwa, mizimu ya Wahehe, pumzikeni kwa amani, mimi mniache. Mimi nasonga mbele na Yesu. Kama kuna kitu mnanidai, mdai Yesu ambaye amekufa msalabani. Mimi sitaki tena, mniache pale nisonge mbele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na sidhani kama Father atakataa kufanya ibada pale. Eti Father George utakataa kufanya ibada? Kwanza watu wa hivyo watakuwa ni wachache sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi wanasema kuanzia sasa wataingia agano jipya na Yesu Kristo? Na Mungu akubariki sana. Pe Bwana makofi ya shangwe kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo ibada ya misa tunayokuwa tunaendelea nayo kwetu sisi, tunaendelea kutoa kafara. Mapepo ninyi hamjui. Mababu zetu, mabibi zetu waliingia maagano na mizimu. Na yale maagano unakuta kuna agano lilifanyika mwaka 1912. Wewe ukuwepo, ulikuwa hujazaliwa. Wakaingia agano wale wazee waliokuwepo wakati huo. Wakasema, "Hey, ninyi mizimu mtusikilize, mtusikilize. Mtulinde sisi na uzao wetu mpaka wale watakao kuwepo enzi hizo, na wenyewe muwalinde." Enzi hizo ndo hizi sasa, ndo wewe. Agano liliingiwa kule, ng'ombe anachinjwa, weka pale, mbuzi weka pale, kondoo weka pale, wanakaa pale na viungo vya binadamu wanafukia, wanafanya matambiko, ibada nzito. Wakati huo walikuwa wako kwenye giza, wanajaribu kumtafuta Mungu, wanamtafuta Kristo ambaye alikuwa hajajifunua kwao, lakini sasa hivi huyo Kristo amekwisha kujifunua kwetu katika ibada takatifu ya misa na katika karamu ya neno la Mungu. Hapa tunamtukuza Bwana katika neno lake. Kuendeleza mambo hayo ni ujinga.
Kisa watu wawili waambie acha ujinga wewe. Mtu mwingine utasikia kisingizio anakwambia ni utamaduni wetu. Unakuta profesa mzima kabisa, dokta amekaa pale wa sheria, yuko nyumbani anakwambia ibada ya misa inatosha. Mimi sina shida na hiyo kwa sababu ni kweli kabisa kama inatosha yenyewe. Anambia na hiki kijumba cha mizimu. Anambia hii ni unajua watu na Kiingereza vyao. Sasa it's all about culture and tradition. Yaani ni utamaduni tu na desturi. Utamaduni wa nini? Utamaduni siende kwenye nyumba ya makumbusho. Halo? Siende kwenye museum, kwenye majumba ya makumbusho yapo, tunayo. Nenda kule, ukitaka kuangalia historia ya Majimaji, nenda kule kaangalie. Tunayo majumba ya makumbusho karibu kila mkoa. Ingia kule, uliza historia, wafuate watu wakuonyeshe, ehe, huyu alikuwa anafananaje, huyu yuko pale, Mkwawa alikuwa anafananaje. Tunamshukuru Mkwawa kwa kazi nzuri aliyopigania Wahehe wawe salama, lakini mambo ya kwenda kuabudu kwenye kaburi la Mkwawa tunakataa kwa jina la Yesu, kwa sababu msalaba wa Yesu unatosha. Tunakataa. Kwanza Mkwawa sasa hivi amepumzika, hasikii maombi yako. Yaani Mkwawa aanze kukusikiliza wewe, aache kusifu Mungu kama yuko mbinguni by the way. Halo. Sasa mtu unatoka hapo unafunga safari unasema naenda nyumbani. Ehe, kuna nini? Mtoto anasumbua sana. Anafanya nini? Halali usiku analia. Kwa hiyo akilia, ambia naenda nyumbani. Kuna uhusiano gani kati ya kuondoka Makambako na kwenda nyumbani kwenu Upangwa? Yaani kati ya mtoto kulia na kwenda nyumbani. Ulishawahi kujiuliza uhusiano uliopo? Unaenda kutafuta upako tu wa mizimu. Upako wa kuzimu. Mwambia mtoto amesumbua sana huyu, hebu mpeleke kwa baba yake wakamfinye sikio. Kuna uhusiano gani? Ukimfinya si ataendelea kulia? Kama issue ni kufinya, si umfinye wewe anyamaze. Halo. Yaani issue ni kwamba unataka kwenda kumpatanisha na ile mizimu na yale mapepo. Sasa mbadala wa hiyo mizimu ni Yesu Kristo, Bwana wa mizimu yote, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Weka pale ibada, ita watumishi wa Mungu hao wamejaa wengi. Njombe hii inahubiriwa sana, Makambako inahubiriwa sana. Wapo watumishi hao walei, peleka waombe, wahubiri Injili. Mapadri wapo, peleka wasimike pale tambiko takatifu la Yesu Kristo, wewe na familia yako muweze kuwa salama kwa jina la Yesu. Nisikilize, sasa hivi watu wajanja wanaompenda Mungu, hakuna mtu anajenga nyumba yake asiweke chumba cha ibada. Ukiona unajenga nyumba yako iko kwenye renta, hujatenga chumba cha ibada, bado injili haijakuingia vizuri. Wale waliojenga zamani kabla mahubiri hayajawa mengi, hatuwezi kuwalaumu. Lakini wale wenye uwezo mlioko kwenye mkutano huu, bila kujali dhehebu lako, ukijenga nyumba yako, fikiria kuweka chumba cha ibada pale ndani. Jinsi unavyoanza chumba chako na mkeo au na mumeo, cha watoto wa kike, cha watoto wa kiume, cha wageni, weka na cha Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Tena anza pale na cha Yesu. Halo? Yesu akiona ambia tengeneza hapo. Unamuita, unamwambia yule, unapoenda kuongea na wale wachora ramani, waambie hebu tengeneza design chumba kimoja kizuri ambacho kinaweza kikaweka watu angalau 7 mpaka 10 pale. Ili unaweka kama madhabahu kako unaweka nyumbani pale. Mkiwa mnaenda kwenye ibada unawacha pale mshumaa na vitu gani. Hii mambo mengine ya kusubiri ule ubani wa kwenye ibada, saa nyingine wale watumishi wanasimamaga kwenye ngazi wanapiga tu chetezo moja huku, ya pili katikati, ya tatu tunainama, moshi unaishia hapa ule wa ubani. Mimi na umisigi ule, wewe nenda kaupige nyumbani kwako kwa sababu kuna madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Unaingia kule unaweka chetezo pale, unaweka ubani, unaambia Bwana Yesu, ninakulia, huku mshumaa unawaka, huku umepiga novena yako, huku umefunga. Unajua kuna upako, unaona unashuka pale, unasema Yesu, huu ubani huu ni wa kwako, uliniumba mimi na ubani, na kurudishia huu uvumba huu, hebu pokea kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Usikilize maombi ya familia yangu, usikilize maombi ya sala zangu, ya dua zangu, usikilize maombi ya familia yangu, usikilize mahitaji yangu, utaona kuna kitu Mungu anafanya. Haleluya, haleluya. Ile kitendo tu cha kujenga pale, kuweka chumba kwa ajili ya Mungu, hiyo tu peke yake, hiyo tu unakuwa umesimika baraka vizazi. Hiyo baraka itaongea kama ilivyo sadaka ya Abeli mpaka leo inaongea. Halo? Halo? Biblia kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 inasema sadaka ya Abeli ingali ikinena mpaka leo.
Hebu soma huo mstari mtumishi haraka haraka. Umekuja tu sasa hivi, haukuwa kwenye mipango. Lakini unazungumza habari ya sadaka ya Abeli mpaka leo hii bado inaongea. Na kama mnafuatilia vizuri maandiko matakatifu kwenye hiyo sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, ukisoma vizuri habari ya Kaini na Abeli, utaona baada ya Kaini kumuua Abeli, kilichomshtakia Mungu ilikuwa ni damu ya Abeli. Kwa nini damu ya Abeli ilishtaki? Ni kwa sababu ilikuwa ni damu ya haki iliyokuwa imemtolea Bwana sadaka, na kwa maana hiyo ilikuwa imemjengea Bwana madhabahu inayoongea, madhabahu inayonena. Kwa hiyo alipouawa, maana yake kwamba umemuua Abeli, lakini madhabahu yake itaendelea kuongea. Umemuua Abeli, sadaka yake itaendelea kuongea. Na chumba utakachokitenga kwenye nyumba yako pale kwa ajili ya Bwana kitaongea vizazi hata vizazi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu hiyo ni sadaka ambayo Mungu atakuwa anaipokea kwamba huyu mtoto ananipenda. Pale kwenye madhabahu unakuwa umetengeneza makutano yako na Mungu, makutano yako na Mungu, makutano ya Mungu na uzao wako. Hebu soma hiyo 11:6. Ehe.
Nitasoma waraka wa Waebrania sura ya 11 aya 6. Biblia imesema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Pasipo imani Ehe.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Ehe. Hiyo ni Ibrania 11:6.
Ndiyo.
Hebu soma 4.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu.
Kwa imani Ni huo mstari, ni mstari wa 4, sio wa 6.
Amen.
Sasa kwa imani,
Habili alimtolea Mungu dhabihu
alimtolea Mungu dhabihu
iliyo bora kuliko Kaini.
Iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo
alishuhudiwa kuwa ana haki.
Ameshuhudiwa ya kuwa ana haki.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Sadaka zake.
Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa,
japokuwa Abeli huyu hayupo, ameshakufa, Sadaka hizi bado zinaongea.
angali akinena.
Haleluya.
Amina.
Unisikilize, yani nyinyi mnashindwa kuelewa kitu hapa. Unapojenga madhabahu ile pale, watoto wako vizazi hata vizazi na wajukuu, hata wakija wakaacha hiyo nyumba wakapangisha wakajenga nyumba za kisasa, watakuwa wanasema kuna nyumba ya babu yetu. Ninyi hamjui kama maagano yaliyofanyika miaka 100 iliyopita yanakutesa leo hii. Maagano yaliyofanyika miaka 200 iliyopita yanaongea. Sadaka inaongea. Uitoe kwa shetani, uitoe kwa Mungu, inaongea. Ukitoa kwa shetani inaendelea kufuatilia huyu aliyeitoa kwa niaba ya wale ambao hawakuwepo, na ukiitoa kwa Mungu inaendelea kufuatilia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Ndio hapo unasikia anakuambia huyu jamaa kwa sababu alitoa iliyo njema kwa imani, mpaka leo hii sadaka yake ingali ikiongea. Unapomjengea Mungu chumba cha sala pale, mimi namfahamu jaji mmoja, rafiki yangu, sina sababu ya kumtaja hapa, ni ndugu yangu, jaji wa mahakama ya rufaa. Yeye nyumba zake zote anazojenga sasa hivi anaweka chumba cha ibada. Lazima aweke pale. Mwambia hapa ni mahala pa kusali hapa. Hata kama atakuja kwa msalaba ni madhabahu ya kutolea sadaka ya mwana kondoo wa Mungu. Lakini pointi ya tatu hapo hapo, sadaka ni msalaba ni taasisi ya Pasaka. Andika pale, msalaba ni taasisi ya Pasaka. Kutoka sura ya 12 aya 4 hadi ya 8. Unaweza ukasoma kwa kuendelea tu, lakini ishia mstari wa 8. Ni taasisi ya Pasaka. Msalaba ni taasisi ya Pasaka. Hapa tunaadhimisha Pasaka. Ndio maana sisi Wakatoliki tunasema Jumapili ni Pasaka. Tunasherehekea sio kwa sababu tu ni Jumapili, no, ni kwa sababu Kristo alifufuka siku ya Jumapili na tunaadhimisha hapa la ibada. Na kwa kweli kila misa takatifu inaposomwa tunaadhimisha Pasaka. Ndio maana kila ibada ya misa tunakomunika, tunafanya misa siku zote za mwaka, ukiacha Ijumaa Kuu tu ndio huwa hakuna misa, ingawa kuna ibada ya komunio. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakomunika hostia zilizokuwa zimebarikiwa siku za nyuma, jana yake labda Alhamisi au siku nyingine kama zipo pale, lakini siku hiyo ndo hakuna misa tu. Siku nyingine zote kuna misa. Kwa nini? Tunasherehekea fumbo la Pasaka msalabani. Na kwa hiyo msalaba ni taasisi ya kipasaka, sio tu ya mateso.
Kama ilivyokuwa kwenye karne ya 6 mpaka ya 4 kama tulivyoanza, ni taasisi ya Kipasaka. Hebu soma hapo Kutoka sura ya 12.
Nitasoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya ya 8. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Ndio.
Msile mbichi wala ya kutokoswa.
Umeanzia mstari wa ngapi?
Wa 8.
Nimesema mstari wa 4.
Nache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake, na wamtwae mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule,
Ya mwezi ule ule.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo ya miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Jioni. milango, Basi hata ukiishia pale. Sasa ukiingia hapo hiyo story, nataka tumje msome sura ya 12 yote. Leo utakaporudi nyumbani, wewe soma hiyo sura ya 12 yote ya kitabu cha Kutoka. Alafu wale ambao mna mashaka juu ya Ekaristi, mtaona kabisa majibu yote yanaanzia pale. Pale. Wachana na huku kwenye Agano Jipya, mikate isiyotiwa chachu inazungumzwa namna itakayobaki ihifadhiwe. Ndio ile unaona huwa tukibakiza komunio, padre anapeleka kwenye tabernakulo. Kila kitu kinazungumzwa kwenye sura ya 12 iko pale. Nini nataka kusema? Msalaba ni taasisi ya Kipasaka, na kwa maana hiyo lazima tuendelee kusherehekea maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na nafasi, kuna mateso tunayapitia, tutaona kwenye points nyingine, lakini kuna nyakati za kufurahi. Ukipata fursa ya kufurahi, furahi. Halo? Ukipata fursa ya kufurahi, ufanye nini jamani? Furahi. Kuna watu wanashindwa kufurahi, unashindwa kufurahia maisha. Si ufurahi tu kwa sababu angalau sababu hauko uchi. Si kama watu wananielewa vizuri au baridi imewaingia. Kama wananiambia wananielewa waseme haleluya. Hebu sema haleluya. Unisikilize. Kama unashindwa kumshukuru Mungu kwa sababu una nywele, umshukuru Mungu usifurahi. Mwambie jirani yako, kwa nini usifurahie maisha? Mimi mambo ya kuwa kumsubiri mtu afurahi, yani akiwa na furaha na mimi ndo nifurahi, nilishagaacha. Nikishakwambia bana tuendelee kufurahia maisha, ukakataa, naambia mimi wacha niendelee kufurahi, utaungana na mimi baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Njia rahisi sana ya kurahisisha kifo chako ni kukasirika. Yaani wangapi wanataka kufa haraka? Sasa kinachokufanya unune ni nini? Watu hawataki. Sasa kununa, kukasirika muda wote ni kujirahisishia kifo. Kwenye kanisa Katoliki tuna sala ya kifo chema. Sasa mtu ambaye anakufa amekasirika hafi kifo chema. Ndio unaweza kukuta hata wakati wa kuaga maiti yake, watu wengine wakati wanaaga pale wanazimia. Sio kwa sababu wanampenda sana, kwa sababu unakufa umenuna, hata sura yako inakuwa ngumu kuaga. Watu wakifika pale wanapoteza fahamu. Wewe hujawahi kuona mtu unapita kuaga marehemu, watu wanasema jamani, kama amelala tu. Yaani amekufa na tabasamu lake, huyo kafa kifo chema. Huyu mwingine sasa amenuna, unaona kabisa walimfunga macho lakini jicho moja bado linataka kuchungulia duniani. Wewe utaacha kuzimia. Nakufa na kufa. Watu wanakufa vifo vya ajabu vinawatisha hata waliobaki. Akifika pale unaona mtu tu. Sio wanasema jamani alikuwa anampenda sana. Hamna, amekufa kifo kibaya. Halo. Furaha. Pointi ya nne nataka uandike, msalaba ni mateso na kujikatalia anasa za dunia. Msalaba ni mateso na kujikatalia anasa za dunia. Ni mateso na kujikatalia anasa za dunia.
Mateso na kujikatalia anasa za dunia. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 24 hadi 27. Msalaba ni mateso na kujikatalia anasa za dunia. Mathayo sura ya 16 aya ya 24 hadi 27.
Wakati huo Yesu aliwaambia,
Ngoja kwanza waandike na Wagalatia hapo, paache hapo hapo, tunaenda kupasoma. Galatia, barua ya Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 2 aya ya 20. Galatia 2:20. Alafu Warumi, barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 ule mstari wa 2. Twende tusome Mathayo 16:24 hadi 27. Twende haraka haraka baba.
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata
Kawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata
na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Kwa kuwa mtu atakaye kuionea nafsi yake,
Yule anayeipenda sana nafsi yake atapoteza, atakaipoteza nafsi yake ataipata.
ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Alafu
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
itakufaidia nini? Wote Wewe sasa hivi Yesu anachozungumza, wewe si unahangaika, unaona una shida na hela. Tukiamua sisi tuondoke hapa duniani, tukuachie magorofa yote, alafu wewe uende motoni, utakubali? Kunyamaza tafsiri yake kwamba huna majibu au ni kiburi au hujaelewa. Tuchukue magorofa yote yaliyoko Makambako tukupe wewe, alafu sisi tuondoke tukuachie, alafu baadaye wewe uende motoni. Hata usipoenda motoni, tukikuacha peke yako huku duniani utakaa? Hapana. Huku duniani pazuri kwa sababu kuna wengine. Ndio maana huna sababu ya kumdharau mtu. Hata huyu mtu ambaye unafikiri umevaa nguo nzuri kuliko yeye, yaani umshukuru Mungu kwa sababu umepata wa kujilinganisha naye. Vinginevyo ungejuaje wewe nguo uliyovaa ni nzuri kuliko ya kwako? Halo. Kila mtu ana faida. Mwangalie jirani yako amwambie wewe ni mzuri sana. Unapochungulia namna hii ukaona mwenzako ametupia pale rasta imemkubali, alafu ya kwake unaona kama imekataa namna hii. Yaani unashukuru kwamba angalau umepata wa kujilinganisha naye. Na wamama hao usione wanapendeza hivi. Mara nyingi hawapendezi kwa ajili yetu wanaume, wanashindana wao kwa wao. Kwa hiyo akienda sehemu akajikuta amependeza na rasta zake na vitu gani, yuko pale, alafu akajikuta yuko katikati ya wanaume, hafurahi sana kwa sababu anajua wanaume wao shida yao hata sio hizo rasta. Wana shida na vitu vingine tofauti kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ila wamama juzi wana maneno mengi. Utasikia tu anambia, "He, ili wigi jamani amelivaa au limemvaa? Mbona hatujalielewa?" Ukiona hivyo amepata ya kulinganisha na mwenzake. Haleluya. Sisi hapo wote ni wa thamani. Hakuna ambaye ana thamani kuliko mwenzake. Hii dunia ni nzuri sana kwa sababu kuna watu wengine. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe Mungu nafasi ya kutosha kabisa kwenye maisha yako kwa ajili ya baraka ya watu wengine. Hata yule unayefikiri unamzidi akili, unamzidi hekima, unamzidi maarifa, unamzidi hela, unamzidi elimu, unamzidi vitu gani, huyo mtu ni wa thamani kwa sababu umepata wa kumzidi. Asingekuwepo usingejisikia vizuri. Hawa watu hawa ndio wanasababisha tunaongeza mashindano, tunaendelea kusomesha. Wanasema mtoto fulani kama ameenda seminari, na mimi wa kwangu nampeleka St. John. Mtoto fulani kama ameenda chuo kikuu, na mimi wa kwangu nampeleka Ulaya. Ni kwa sababu kuna watu wengine. Kwa hiyo lazima tufurahie maisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo hii dunia hii isikufanye uwe na kiburi. Sio kwa sababu umepaki gari nzuri pale, sisi hatuna hata bodaboda. Hakuna shida, umshukuru Mungu angalau katikati ya magari. Angalieni kule nyuma, angalieni magari kule. Alafu kuna utitiri wa baiskeli. Yule mwenye gari anafurahi sana anapoona mbea, hawa bado wanaendesha baiskeli. Mimi nyumbani ni ya mazoezi, hawa ndio usafiri wao. Na yule wa baiskeli naye anasema, "Hey, ngoja nipambane. Ngoja nyanya zangu zitoke shamba. Ngoja nije nikate ile miti yangu na mimi nanunua gari yangu." Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini utakapoona gari inakutenga na mwenye baiskeli, inakutenga na anayetembea kwa mguu, ujue wewe unaelekea kufa kifo kibaya. Yesu anasema itakufaidia nini tukikupa ulimwengu mzima alafu ukaipoteza nafsi yako? Kupoteza nafsi yako hapa sio issue ya kufa na kwenda motoni tu. No, maana kupoteza heshima, kupoteza hadhi, kupoteza ile heshima kwa uumbaji ambao Mungu ameumba.
Kupoteza heshima kwa watu wengine, kupoteza unyenyekevu, kuwa na ile hali ya kujiinua kuliko wengine, kuhubiri vizuri kuliko wenzako haikufanyi wewe uwe mzuri kuliko mwenzio. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Hii viburi vya huduma, kwa sababu wewe unaimba vizuri, wewe unahubiri vizuri, unafundisha vizuri, labda watu wanakufuata, unawaombea, unawafanyia ushauri. Hiyo sio kwa sababu wewe ni bora. Wewe umekuwa bora kwa sababu ya karama ambayo Mungu amekupa, lakini kwa sababu watu wamekuja kwako wameiona neema ya Mungu. Mtukuze Mungu kwa ajili ya hiyo karama, na mtukuze Mungu kwa sababu kuna watu wa kukufuata. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Hakuna kitu chochote. Paulo ndo maana akasema sina kitu chochote cha kujivunia zaidi ya kujivunia Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tuko hapa kwa sababu ya Mungu tu. Ni Mungu tu. Mwambie jirani yako ni Mungu tu. Napenda kale kawimbo, wengi mnakafahamu kabisa, karahisi, wanakaimbaga watu wengi. Sasa, wewe ni Baba, wewe ni baba yangu. Wewe ni baba yangu. Wewe ni baba wa upendo, wewe ni baba yangu, wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Mimi ako kawimbo huwa kakiwa kanaimbwa, wala sifikiri kuabudu. Nafikiria tu kwamba ndani ya baba ninakula, ndani ya baba ninavaa, ndani ya baba niko hivi nilivyo. Ninafahamu kwamba kuna watu wananing'onga, kuna watu wananisema vibaya, kuna watu wanataka kusikia nimewekewa oxygen kule napambana na corona, lakini wanashangaa nahubiri Njombe na niko YouTube. Wanasema kumbe bado yupo, bado nipo sana. Haleluya. Na wewe kuna watu kule unatembea wakati unamfurahia baba namna hiyo, kuna watu wanasema huyo jamaa sijui kama atasimama, lakini wanakuona unakuja kwenye mkutano unaondoka, unaenda unarudi, wanasema wacha tu mkutano uishe, atakufa kesho kutwa. Hafi mtu, badala yake utaondoka na nguvu, utaondoka na upako, utaondoka na neema ya Mungu, kwa sababu msalaba wa Yesu Kristo upo kwa ajili ya hiyo. Jambo la msingi, usikubali mambo ya dunia ya kutenge na Mungu wako. Haya mambo yapo kwa ajili ya kuturahisishia. Mungu kama amekupa nafasi ya kuendesha gari, endesha na ufurahie gari lako, lakini usiwe na kiburi. Wape watu wengine lift. Amina. Amina. Wape watu wengine lifti. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Yaani kama umepata nafasi ya kuendesha gari lako, yani furahia maisha kabisa. Yaani wala hata ukisikia watu wanasema analinga, sio kwamba analinga. Mwache afurahi, si amepata gari. Na wewe linga kwa sababu unatembea, mbona hauna magongo? Haleluya. Ikiwezekana ukikuta watu unafahamu, shusha kioo pale wasalimie. Vipi, mnaenda wapi? Naenda sehemu fulani. Hebu twende pale. Mimi nimekuja huku sijaja na gari, lakini wananileta na gari. Kwa nini naambia hapa na hapa jamani gari? Mratibu anasema mfuate mtumishi na gari. Baba na mwenye hela zake na heshima yake ananiendesha, niko pale. Sio kwa sababu mimi ni wa thamani kuliko yeye. Ni kwa sababu tu Kristo amependa iwe hivyo sasa hivi. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mwenye gari, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya anayehubiri, tunamtukuza wote hawa ni watoto wa Mungu, lazima tuwaheshimu. Na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya anayekuja kwa mguu, kwa sababu analeta sadaka 200, 500 yake ndio imesababisha tuko hapa. 500 yake, 1000 yake imekuwa ni baraka. Uwepo wake tunafaidi tabasamu lake. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Majivuno na maringo ni ya nini Bwana? Tikisa jirani yako mwambie unalingia nini? Msalaba ni kujikana. Haya mambo, kama una TV nzuri, una kitu kizuri nyumbani, kifurahie, lakini kisikupe kiburi. Jitenge na haya mambo ya dunia. Dunia siku zote adui hataki wewe uwe karibu na Mungu. Kwa hiyo ni mateso na kujikatalia anasa za dunia. Hebu soma ile Galatia 2:20. Soma hiyo.
Nitasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia sura ya 2 aya 20.
Ndio.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Na Kristo.
Lakini ni hai.
Ni hai.
Wala si mimi tena. Bali ni Kristo yu hai ndani yangu.
Hai ndani yangu.
Na uhai nilionao sasa katika mwili.
Katika mwili.
Ninao katika imani ya mwana wa Mungu.
Ya mwana wa Mungu. Hata ukiishia hapo tu inatosha. Hebu nenda Rumi 12:2. Tumalizie hizi point tutoke hapa. Bado kuna pointi nyingine 2 3 za msingi sana. Nipunguze chache alafu tuje tutoe matoleo tumalizie tuingie kwenye maombi.
Nitasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi.
Ndio.
Sura ya 12 aya ya pili.
Ya pili peke yake.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
mgeuzwe upya nia zenu, Na ukamilifu.
Amen.
Biblia, Paulo anasema kugeuzwa nia. Hebu sema kugeuzwa nia.
Kugeuzwa nia.
Nisikilize kanisa la Mungu lililoko hapa. Hatuwezi kupata nguvu za Roho Mtakatifu pasipo nia zetu kubadilika. Na mimi niwaambie kabisa, usije hapa kwa sababu unataka kupona mwili. Njoo hapa kwanza kwa sababu unataka kuokoka. Halo? Wokovu wa Mungu ukiingia mwili unapona automatic, kwa sababu Yesu hawezi kuingia ndani mwako afu ukaendelea kuwa mgonjwa. Mungu anataka uchunguze nia yako. Usije hapa kwa sababu ya kuonyesha mtindo wako wa nguo. Badilisha hiyo nia. Njoo hapa kwa sababu unampenda Mungu. Halo? Mimi wanawaambia watu hata kwenye matoleo, na tutafundisha somo la utoaji. Wanasema usimtolee Mungu kwa sababu utabarikiwa. Usimtolee Mungu kwa sababu zitaongezeka. Zisipoongezeka, mara ngapi huwa tunatoa na haziongezeki? Uongo kweli? Hujawahi kutoa na zikaacha kuongezeka? Kwa hiyo Mungu anaacha kuwa Mungu? Inawezekana hamjaelewa ninachosema. Toa kwa sababu unampenda Mungu, na hapo hutaumia kwa chochote. Mara ngapi tumeenda kwa manabii wa uongo, anakwambia toa sadaka kubwa sana ndio tatizo lako litaisha. Ukienda kule unakuta limeongezeka mara tatu, unaanza kuwaza sadaka yako. Halo? Sijasema tusitoe sadaka kwa ajili ya changamoto zetu mbalimbali, no. Lakini hebu tutoe tukitangulizwa na nia ya kumpenda Mungu. Tafsiri yake nini? Tunakuwa hatujamwekea Mungu masharti wala mipaka ya namna ya kufanya. Na kwa kufanya hivyo anaachilia. Unajua kwa nini Abeli mpaka leo bado anakumbukwa na anaandikwa na vitabu vitakatifu? Alitoa kwa sababu anampenda Mungu. Wakati huyu ameenda kutoa mavuno yake Abeli, na Kaini akaenda kuchukua. Kaini akachukua mazao mabovu mabovu akapeleka, na Abeli akachukua wanyama wazuri akapeleka. Wala hawakuwa wameagizwa na Mungu wapeleke. Kila mtu alisukumwa na upendo. Nia ya Kaini ilikuwa ovu, ndio maana matoleo yake hayakupokelewa. Nia ya Abeli ilikuwa ni njema, matoleo yake yakapokelewa. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Hata wale ambao mmekuja hapa kwa ajili ya kuombewa kupona, njoo tu. Unajua watu wengine msije mkashangaa kwa nini tunakuombea uponi. Tunakuombea uponi sio kwa sababu una dhambi sana kuliko sisi tunaohubiri. Tunakuombea uponi mara mbili. Moja, kama sio sehemu ya kushiriki mateso ya Yesu Kristo, basi inawezekana Mungu anaangalia wewe ukipona hutakuja tena kanisani. Anasema huyu aendelee kuumwa hivi vyao, anakuja kanisani tunamuona. Akipona huyu, wake za watu hawatakuwa salama. Uendelee angalau kuja. Watu wengine wakiwa wazima hawaji kanisani. Ni amuoni tunapambana na watu huko kwenye familia zetu waende kanisani na wanakataa. Anakwambia niko busy. Subiri akiumwa mdomo ukienda huku na huku kaenda huku. Anakwambia nitafutie father. Kwanza ndio unamuona sasa hivi baada ya midomo kupishana. Wewe vipi bwana? Mwambie jirani yako wewe vipi bwana?
Wewe vipi bwana?
Hapa utakuwa unampenda Mungu wa masharti. Sasa Mungu akigundua hiyo ndio staili yako, ikitokea ukaja kwenye maombi tukuombee, unafikiri atairuhusu hiyo midomo iungane haraka? Anakuacha kwanza mwezi wa 6 mpaka miaka miwili mitatu ndio unaachia taratibu, unasema nafuu imeanza kupatikana. Mbee, endelea kwenda kwenye maombi, endelea kwenda na mazoezi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima tumpende Mungu. Nia zetu zikitangulia kumpenda Mungu, vitu vingine vinakuwa virahisi. Ngoja niwaambie kitu kuhusu mnaopenda kufunga wakati mna matatizo. Watu wengi sana, kuna mafundisho ya zamani, watumishi, haya mafundisho msiyafundishe tena. Haya mafundisho ya kusema kwamba ugonjwa uondoke. Nasimamia andiko kwamba mambo mengine ni magumu ni kwa kufunga na kuomba. Ni kweli, mimi sikatai kabisa. Yako mambo ya kufunga na kuomba kwa sababu ya ugumu wake. Lakini kuna mambo mengine ya unatoa sadaka na unafunga ili tatizo lako liondoke. Ambia mimi wanaume naona wote wamenikataa, wacha nifunge. Naingia kwenye novena. Unafunga. Ukifunga ile unamaliza, kwa sababu shetani anajua umefunga hiyo novena kwa ajili ya kupata mume.
Ile unafungua tu novena inamalizika, wanakuja wanaume kama sita, alafu wote ni wazuri na wana vigezo unavyovitaka. Wote ni wa kwako sasa. Haleluya. Unisikilize, mimi wanawaambia watu, ukiwa na matatizo ni wakati wa kula, ni wakati wa kama unaweza kusali sali, lakini wakati wa kula ni wakati wa kuchangamkia hiyo changamoto unayopitia, ni wakati wa kupambana na changamoto. Wakati ambapo unafikiri mambo yako yanaenda vizuri, ule ndio wakati mwafaka wa kufunga. Watu wamjuagi. Yaani wakati mzuri wa kufunga sio wakati una matatizo. Wakati unaumwa ni wakati wa kumeza dawa. Ni wakati wa kumuona daktari. Haleluya. Wakati wa kuumwa ni wakati wa kuhudhuria kliniki. Ni wakati wa kula, kupambana, pengine hamu ya kula hakuna. Ni wakati wa kunafungaje hamu ya kula hauna. Hapo umefunga nini sasa? Wewe unatafuta appetite. Hiyo sio sadaka. Kufunga ni wakati ambapo unafikiri wewe na mke wako mambo yanaenda vizuri, watoto wako wanasoma, biashara zinaenda, kazi zinaenda. Ukiangalia huku kwenye jumuiya, kwenye vikoba, kwenye vyama vyetu mbalimbali vya kushirikiana, kwenye magrupu, unaona kama vile mambo yanakuendea vizuri, utafikiri wewe ndio uko peke yako duniani. Kile ndio kipindi sasa cha kusema sili chips, sili nyama, sitachoma kitimoto, sinywi bia, hela yangu naipeleka kwa maskini. Mungu anasema huyu mtu ananipenda. Sasa hana matatizo, ndio maana amefunga. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiwa na matatizo, ukifunga pale ni umemweka Mungu kwenye masharti kwamba Mungu nakutolea hii uniponye. Mungu anakomaa, haponyi. Kwa sababu anajua hujafanya kwa upendo, umefanya kwa sababu ya shida. Hapo haolewi mtu kwenye hayo mazingira. Mungu anataka kile kipindi ambacho unapata hela, unapata mavuno, ndio ufunge. Sehemu ya ule mfungo, hela inayobaki ndio ulete kwenye injili, ndio utoe kwa maskini, ndio uwabariki watumishi wa Mungu. Ndio Mungu anakuja kufanya. Unisikilize, nchi yoyote duniani haiandai vita wakati wa vita. Sasa hivi hapa Uganda au Rwanda au Burundi ikituchokoza ikapiga bomu moja, ndio utajua Tanzania huwa ina silaha au haina. Ni anapiga moja yanadondoka 100 kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Yote yako standby na wanaume wako kule wametulia, wanasubiri wachokozwe. Hiki ndio kipindi cha kupeleka maofisa na wataalamu kufanya mafunzo. Kipindi cha amani ndio kipindi cha maandalizi ya vita. Waulize wataalamu wa jeshi na vyombo vya ulinzi watakwambia. Kipindi cha amani ndio unatengeneza wanajeshi, ndio unapeleka training, ndio unanunua silaha, ndio unazipanga kwenye sehemu za kimkakati, ndio wakati wa kuzijaribu, ndio wakati wa kufanyaje, unatulia kuchokozwa. Lakini ukisubiri upigwe mabomu useme ndio tunaagiza silaha Urusi, mpaka zifike, si utakuta Tanzania imetekwa. Na maisha yako hivyo ya Kikristo. Wakati wa vita, wakati wa shida, wakati wa tabu ni wa kupambana na ile changamoto. Kama mume wako yuko lock up, ni wakati wa kutafuta wakili, kutafuta watu wa kukusaidia, kuhangaika kule. Ni wakati wa kula ili usije ukaanguka barabarani. Jina la Bwana libarikiwe. Ule sio wakati wa kufunga. Haleluya. Wakati wa kufunga ni pale ambapo mume wako anakufungulia na mlango wa gari, mpaka wewe mwenyewe unashangaa, unasema huyu ni mzima kweli au ni kitasa kimeharibika? Haleluya kwa Yesu Kristo. Wakati pale anakuambia baby ingia, unashangaa mwaka wa pili haujaitwa baby, anakufungulia mlango, unaingia, anafunga, anazunguka, anaingia kwenye gari. Mume wako na mna watoto 6. Huo ndio wakati unasema Mungu, hakika unanipenda, wacha nikushukuru. Nafunga wiki nzima na hela itakayopatikana napeleka kwenye injili, nabariki watumishi, napeleka kwa maskini. Kama mume wangu amenifungulia mlango wa gari, hakika ni muujiza wa kongamano la Pentekoste. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Sasa watu wanasubiri wakati wako kwenye mateso eti ndio anafunga na kusali. Saa ngapi? Mtoto akiungua moto ni wakati wa kwenda hospitali. Haleluya. Kama unapiga makofi piga. Kinachokuzuia usipige ni nini? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nini nataka kuambia? Nyakati za amani, nyakati za furaha, nyakati za kufanikiwa, nyakati kama sasa hivi mheshimiwa diwani yuko madarakani, pigeni makofi. Ndio wakati wa kufunga, toe sadaka. Sio asubiri wakati wa kampeni eti ndio anakuja kufunga. Jamani, si anakuwa anatuongopea huyu. Diwani, mambo ya kampeni, ni wakati wa kampeni kupiga kampeni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza wakati huo unakuwa unahitaji hela za kufanya kampeni. Ni hela za kufunga hizo.
Unafunga sasa hivi wakati unalipwa posho, na tumesikia juzi wizara wanasema mlipwe kwa wakati, isivuke tarehe 25. Sasa na mimi nitakupa namba yangu iliyosajiliwa kwenye M-Pesa. Haleluya! Bwana, makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo hata ukitaka kufurahia mfungo wako ni ule usiokuwa na shinikizo, mfungo wa furaha. Sasa yaani huku unateseka ule mfungo wa njaa, alafu huku unawaza mtoto wako yuko hospitali, yuko ICU, amewekewa mipira ya gesi. Kweli mfungo utapanda? Huu ni wakati wa kuulizia daktari bingwa wa watoto yuko wapi. Ikiwezekana kama huna hela, kama una cha kuuza, utafute hela upeleke mtoto kwa daktari bingwa. Haleluya. Sio wakati wa kufikiria kufunga. Wakati huo ukiwa kwenye nyakati ngumu, ile hela yako na majitoleo yako uliyoyatoa ukiwa kwenye amani ndio yanakuwa yanafanya kazi, yananena kwa ajili ya mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo sadaka msalaba ni mateso na kujikatalia mambo ya dunia. Pointi ya tano nataka uandike ni kukataa kuendeshwa na matakwa ya mwili. Msalaba ni kukataa kuendeshwa na matakwa ya mwili. Mwili huu jamani, kama kuna kitu ni kigumu hapa duniani ni mwili. Sijui wa kwako, mimi wa kwangu huu. Halo? Hebu angalie jirani yako. Mwambie vipi mwenzangu mwili wako? Mwingine kajikausha. Unajua huku ubaya wa nyanda za juu kusini, heshima huwaga inapitiliza mpaka mtu anaona aibu. Mtakatifu Francisco, yeye mwili ulikuwa ukicharuka anatandika fimbo. Alafu ili kanisa lina hekima sana. Nilikuwa nasoma historia ya Mtakatifu Francisco mahala, na father mmoja akatufundisha. Akasema tunayoyafahamu ya Francisco ni machache kuliko mengi ambayo hatuyafahamu. Hasa Francisco wa Asisi, moja ya misimamo mikali alikuwa nayo, alikuwa anataka Biblia ifuatishwe vile vile neno linavyosema. Yaani kwenye maandiko matakatifu kuna sehemu imeandikwa kiungo kimoja kikikukosesha ukifanya nini? Jamani, kinasemaje? Yeye ndo alikuwa anataka hii. Sasa kanisa likamwambia Francisco, hata kama unampenda Mungu, viungo vingapi tutang'oa? Hebu tuwe wa kweli kabisa, tutumie akili. Kama ingekuwa ni tunafuata hiyo ya Francisco kutafsiri hivyo Biblia kwamba kiungo kimoja kikukosesha, ni kiungo gani kwenye mwili wako kingekuwa cha kwanza kukatwa? Hebu ndio na jirani yako, hebu mwambie mwenzangu, kipi kingekuwa cha kwanza? Nafikiri mmenielewa. Kama umeelewa usiseme haleluya tu. Wewe mwenyewe unajua kipi cha kwanza kingeanza. Mwingine mdomo, mwingine sijui kitu gani. Akamwambia Francisco, you are too radical. Yaani huu msimamo umepitiliza. Wewe unajua hii ilikuwa ni sera ile ile ambayo Kristo alimkataza Petro. Petro pale amekuja kumkamata Yesu, akalamba watu masikio, akasahau kama yeye ni Baba Mtakatifu. Akasema hao watu ambao mimi nimeukabidhi kanisa kwenda kuwachunga hawaeleweki, utakata viungo vingapi? Ni utakata, utamaliza viungo, utajikuta huna wa kukata, na wewe mwenyewe unakata vya kwako, utakuta hakuna wa kukata mwenzako. Halo, huyu binadamu anamhitaji Kristo tu. Haleluya! Mwanadamu anamhitaji Mungu tu. Mungu mwenyewe aliyemuumba ndiye anayemuweza binadamu. Ndio maana Mtakatifu Agustino akasema roho ya mwanadamu itakapokutana na ya muumba wake ndio itatulia ipumzike. Peke yake, it's only God. Mungu peke yake ndio anaweza akadili na binadamu na tukaelewa. Na ndio maana ikabidi Kristo Yesu afe msalabani kwa ajili ya huyu mwanadamu. Hata shetani mwenyewe huwa hatuwezi. Anaweza mambo ya hapa na pale tu tunapotoa nafasi. Binadamu haeleweki. Ukimbana huko anachoropokea huko, ukibana huko anachoropokea huko. Ukifanya hata hapa, si unaona huu uwanja mmezungusha ukuta. Kuna watu ikiwepo mechi nzuri hapa wanapanda juu ya miti wanaangalia mechi. Uongo kweli? Ukuta si mmeweka ili kuwa na viingilio. Lakini kuna watu wanaangalia mechi bila kuangalia kukulipa kiingilio. Anapanda tu juu ya mti pale anatulia. Wala hafikiri kama tawi litakatika. Hallelujah. Very complicated creature. Very Very complex. Yaani binadamu ni kiumbe ambaye haeleweki. Mungu peke yake ndo anaweza, ndo ikabidi Yesu Kristo afe msalabani. Ndo anasema sasa jikatalie mwili huu. Mwili haujawahi kutaka mambo ya kwenda mbinguni, haujawahi hata mara moja. Halo? Huu mwili unataka mambo ya hapa hapa tu, misosi. Unataka nguo. Hizi nguo tukizikwa nazo, hii mambo mimi naonaga, unajua Waislamu kwenye hili wanatuzidi Wakristo. Lazima tukubali. Hii mambo Muislamu hata akifa akiwa tajiri vipi, anazikwa na sanda. Hii mambo sio alikuwa na suti kali, kanzu yake nzuri ya kwenda nayo Maka, anaacha huku watu wanavaa. Anaenda nayo hapo. Sisi sasa na viherere vyetu, suti kali ya hela nzuri kuliko zote, si na cheni na saa na kiatu cha 400,000 na vitu gani vile vinaenda kuliwa na mchwa. Ukisoma vizuri kabisa, ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Korinto, hatutasoma sura ya 6, ukisoma ile sura ya 10, sura ya 10, sura ya 6 aya ya 23, lakini pia sura ya 10 mstari wa 23 na 24. Anasema tumbo, anasema vitu vyote ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, lakini si vyote vijengavyo. Anasema tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo, lakini Mungu ataviondosha vyote, mwili na tumbo pamoja na nini? Na chakula. Lakini angalia tumbo linataka nini? Halo? Tumbo linataka nini? Chakula. Uko tayari wewe nyumbani unga hata unaoza pale, lakini mtoto wa jirani yako hana uji hata wa chumvi. Sio rahisi kupeleka hata kilo 2 usaidie. Wewe unang'ang'ana unasema tusije tukaishiwa. Unga mpaka unaingia wadudu. Unaanika, unarudisha ndani. Hujui kama jirani yako hana unga pale. Tumbo. Anasema tumbo pamoja na chakula vyote vitatosha. Mwili huu haujataka. Mwili huu kwetu sisi wanaume unataka wanawake wazuri. Na ukipata mzuri mmoja unataka na mwingine. Hakuna sehemu yoyote. Mimi nimezunguka karibu Tanzania nzima hii nahubiri Injili na Afrika Mashariki, Kenya, Uganda zote nimezunguka maeneo robo tatu ya Kenya nimezunguka, robo tatu ya Uganda nimezunguka, Tanzania nimebakiza majimbo labda matatu mawili ndio sijaenda, lakini mengine yote nimeenda mjini na vijijini, nimekutana matajiri na masikini kote kule. Hakuna sehemu nimewahi kwenda nisione wanawake wazuri, na wote hao mwili unawataka. Hiyo ni mimi, wacha nizungumze mimi dhambi zangu, wewe mtakatifu endelea kukaa. Halo. Sitaki kuzungumza mambo ya kina mama kwa sababu mimi sio mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mwili hautaki mambo ya mbinguni. Hautaki. Yaani ukiona mwanamke mzuri hapa, yaani hata mwili haukukumbushi kwamba kuna mke wako umemwacha nyumbani. Hauna huo muda mbea. Yaani sana sana utasikia na kasauti kadui kanaingia mbea, umuone wewe. Muombe namba. Yaani utajipitisha tu hata karibu wakati hukuwa na mpango. Mwili, mwambie mwenzako mwili. Mtaenda msome habari za mwili kwenye Warumi sura ya 7, hatuna muda hapa. Paulo analalamikia mwili. Anasema huu mwili huu taabu tupu, sheria ya dhambi imeandikwa kwenye mwili. Mwili huu haujawahi kutaka mambo ya mbinguni hata mara moja. Unataka kuwekeza kwenye mambo ya duniani, mambo ya hapa hapa tu, mambo yani yale ya kukufanya usiende mbinguni. Sio mambo mabaya, lakini mara nyingi ni mambo ya kukutenga tu na Mungu. Kwa Paulo anasema msalaba huu tunapozungumza hapa, tusisikilize mwili. Kwa msalaba unatukataza kuendeshwa na matakwa ya mwili. Wakolosai sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 5. Andika pale. Twende tukatoe sadaka, hizi points zingine tutamalizia baadaye. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili, weka mkato, andika aya ya 5. Alafu andika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Alafu andika Warumi sura ya 12 hadi mstari wa 14. Hii tulikuwa tumeshaisoma mingine, lakini hebu soma sana sana ile Wakolosai sura ya 3.
Nitasoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 kuanzia ya kwanza.
Ndio.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Na Kristo yaliyo juu, mahala alipo,
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, Kwa maana mlikufa, na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
yaliyo juu, yaliyo katika nchi. Ndio.
Kristo Aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Katika utukufu. Nenda mstari wa 5.
Basi vifisheni viungo vyenu.
Yaani viueni, anasema vifisheni. Na hapa akina Francisco ndo alikuwa akifika hapa wanatandika mwili fimbo. Wanasema kiungo king'olewe. Sasa Francisco sijui angeanza cha kwake ni kipi kilikuwa kinamsumbua. Sasa vifisheni viungo, alafu iweje tena? Endelea.
Vilivyo katika nchi. Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, Ndio ibada ya sanamu. Haleluya.
Amina.
Watu wengine wao wanasema eti ni sanamu tulizonazo ndani ya kanisa Katoliki. Mimi nikishamaliza kupambana nazo juu ya hizo sanamu za Maria, si za Yesu, za watakatifu, huwa baadaye nawarudisha hapa kwenye Wakolosai 3:5. Naambia hebu tuangalie tamaa mbaya. Wewe hauna ndugu mchungaji. Anakwambia tumwachie Mungu ni kwa neema. Nikamwambia ndio hiyo sasa. Kwa neema tena. Sasa wewe shetani kweli anakuongoza, unaona sanamu zinazomtukuza, sanaa takatifu zinazomtukuza Kristo kwenye kanisa Katoliki. Unaona ndio tatizo kweli. Tuna vita hapa. Tuna vita ya mwili hapa. Hii haimwangalii Muislamu, Mkatoliki wala si Mpentekoste. Tuna vita. Haleluya. Hii vita haichagui kama ilivyo njaa. Vita ya zinaa. Ukimwi ni janga letu sote, limeua Wakatoliki, limeua wasio Wakatoliki. Uongo kweli? Ni vita. Magonjwa ya zinaa hayachagui dini. Ni wewe kuzini tu na mwenye magonjwa nao unapata. Simple. Haleluya. Hayachagui. Ni vita. Sasa vifisheni viungo hivi. Sasa msalaba unataka kukataa. Mara nyingi mapendekezo ya mwili hayajawahi kuwa mazuri. Yesu anazungumza kwenye Injili ya Yohana sura ya 6 aya 63. Anasema roho ndiyo itiayo uzima. Sasa mwili haufai kitu, bali roho ndiyo itiayo uzima. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Mtu mmoja akawa anahubiri akasema kweli mwili haufai kitu. Akasema ukitaka kugundua mwili haufai kitu, wewe angalia wakati wa kuaga maiti, namna ambavyo pamba zimewekwa kwenye masikio na pua za marehemu. Sasa mwili huu unadunda dunda na kufurahi tu kwa sababu kuna roho. Haleluya kwa Yesu Kristo. Mwingine akaniambia mwili haufai kitu, ni kweli. Nikasema ni nini, unajaribu vipi? Akasema ukitaka kujaribu, siku hiyo Mungu akubariki upate chakula kizuri, uweze kula karanga, alafu upate na mayai ya kuchemsha, alafu uchemshe na maziwa ya fresh unywe, alafu ukae baada ya dakika chache upate neema ya kupumua kwa nyuma, uone kama watu watakaa salama kwenye kanisa. Akasema product ya mwili ni ya hovyo, unatoa salfa tupu, mwili haufai. Mwambie jirani yako mwili haufai kitu. Tunalinga tu kwa sababu tumetupia hapo mitumba, basi tumenyosha nyosha kidogo na nini, tunalinga, lakini mwili haufai kitu. Mungu akiondoa nukta ya pumzi tu, tayari jina linabadilika, ni marehemu. Mwili haufai kitu. Kwa hiyo msalaba unatukataza kusikiliza mwili, tumsikilize Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akiingia ndani tunapata nguvu. Haleluya kwa Yesu Kristo. Watikise watu wawili, waambie usiusikilize mwili. Wewe angalia mwili unavyotutumikisha. Sasa hivi tulikuwa tunawasema wanawake ndio wanaojichubua peke yao, lakini na wanaume wanajichubua. Uongo kweli? Sasa mwili unafaa ufai? Angalia muda tunaotumia kujichubua na kwenda kanisani, upi ni mwingi? Hapo angalia sadaka unayotoa kanisani na hela unayonunua Carolite, ipi kubwa? Alafu utaniambia mwili unafaa? Mwili haufai. Msalaba unakataza. Mapendekezo ya mwili hayajawahi kuwa mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini angalia uwekezaji tunaoweka kwenye mwili. Nyumba nzuri, magari mazuri, vitanda vizuri, masofa mazuri, nini, ma TV mazuri, kila kitu kizuri. Yote hiyo ni kwa ajili ya furaha tu za mwili. Hata tukigawa bahasha hapa tukakupa, mwambia ulete sadaka, angalia unayoweka na uwekezaji wa nyumbani kwako. TV nzuri, kingamuzi kizuri, leo unataka uwe na DSTV nzuri iwe pale, gari yako iwe na tairi mpya kila wakati, unamwaga oil safi, hakuna shida, unafanya service. Vipi kanisani huku mapadre, vipi masista wetu, vipi makatekista wetu wanatunzwa, vipi wahubiri wa injili, vipi watu masikini unawekeza? Muda mwingi tunawekeza Kwenye mwili. Mungu atusaidie tuweze kupona na kuyashinda mapendekezo ya mwili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Hebu naomba uchukue matoleo yako. Chukua matoleo yako. Chukua matoleo yako. Mungu atusaidie tuweze kupata muda wa kusali. Kesho ikiwezekana tumalizie hili somo. Unanyosha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mikono hii ya wanaume na wanawake, mabinti na vijana, watoto na wazee, watu wote walioko hapa. E Bwana, wabariki, walinde, watunze, wahifadhi, takase mioyo yao. Na naomba e Bwana, matoleo haya wanayoyatoa kwa upendo na kwa nia njema, ninayaambatanisha na sadaka ya Yesu Kristo msalabani kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya furaha zetu, kwa ajili ya amani zetu, na kwa ajili ya kupata msamaha wa dhambi. Ubariki kazi za mikono yetu ambazo ni vyanzo vya mapato haya. Wabariki wafadhili wetu, wabariki watu wote wanaotutakia mema popote pale walipo. Uendelee Bwana kusikiliza sala na maombezi yetu, na uendelee kubariki na kuinua mkutano huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa sauti kubwa. Amina. Sauti kubwa ya ushindi kabisa. Amina. Basi karibuni kwa matoleo, alafu tuweze kujiandaa na maombi.